Biashara kwamba serikali hii inahitaji sana mshikamano na wafanyabiashara wote. Tunahitaji sana kupata support na nyie wafanyabiashara. Mimi nimekuja hapa kuja kuhakikishia tu hilo. Na sisi tumeona ni muhimu private sector kuipa nafasi kubwa kwa sababu ndio ambayo itaiwezesha kuifanya serikali kuwa na uwezo. Sasa kwa kutambua umuhimu wa sekta hiyo, sekta binafsi, serikali itaendelea kufanya maboresho yanayolenga kusaidia ukuaji wa sekta binafsi hapa nchini kwa kutokana na ushauri wenu. Na mwenyekiti wa kitaifa Mheshimiwa Reginald Mengi, tunapata nafasi mara nyingi kubadilishana mawazo naye. Anatuambia mambo ya msingi na sisi tumemhakikishia kufanya kazi pamoja na yeye. Mara kadhaa tumempa nafasi ya kukutana na baadhi ya mawaziri. Kutana na waziri wa fedha, na kutana na waziri wa viwanda, na kutana na waziri wa kilimo, waziri wa nishati na madini, waziri wa mamlaka serikali za mitaa kwa maana TAMISEMI. Hawa ndio wadau wakuu wanaotakiwa kufacilitate shughuli zenu ili ziweze kufanikiwa. Serikali inafanya jitihada kadhaa za kuhakikisha kwamba tunashuhudia ukuaji wa sekta binafsi nchini. Na kama ambavyo nimesema, sisi tuko macho kuhakikisha kwamba sekta binafsi inakuwa, lakini lazima tufanye mambo kadhaa. Moja ni kuimarisha utendaji katika utumishi wa umma kwa kuwatakia watumishi waache kufanya kazi kwa mazoea, ili nyie mkienda mpate huduma sahihi. Na ndio kwa sababu tumesimamia maadili ndani ya serikali. Tumeendelea kuwahabarisha watumishi hawa kwamba wako pale kuifanya serikali iweze kutoa huduma iwafikie wananchi mahali pao, nyie mkiwa sehemu yao. Kwa hiyo waondoe mazoea, wabadilike, waende na filosofi ya rais aliyoko madarakani. Na leo nimekuwa na session mbili za kuzungumza na watumishi wa serikali hapa. Moja kati ya mambo makubwa niliyowasisitiza ni kubadilika, kufanya kazi kwa mujibu wa filosofi ya kiongozi wa nchi. Tunataka watumishi wawe na maadili, tunataka watumishi wawe na uaminifu, tunataka watumishi wawe wajibikaji, lakini kubwa zaidi kuondoa urasimu katika utendaji wa kila siku. Jumuiya ya wafanyabiashara imekuwa na malalamiko mengi ya urasimu ndani ya serikali. Nimewaambia tutaki urasimu ndani ya serikali. Naamini wamenielewa. Na katika hili mimi kama msimamizi mkuu wa serikali sitaridhika kuona mtu analeta urasimu mahali ambako si muhimu, akashindwa kufacilitate jambo likaenda kwa interest binafsi na wala sio ya kitaifa.